Two. Okay. Amina. Uka riu, uka riu. Ndio ukuraitagwo mugongo tumiria. Lakini wenda kuthiurukia kwana atia? Unazunguka hivi. Ukathiuruka na ukona riu no menye ukona ukathiurukaga we kumbe thaa ino nienderete. Hey.
Tu, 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 tu. Amina. Okay. Amina.
1 2.
Amina. Amina. Ndio. Okay. Halo? Yako?
Halo.
Ya amina.
Amina.
Tunashukuru. Mungu awabariki. Tunaomba. Amina. Tunaomba kwa jina la Yesu tunashukuru. Jioni ya leo tena Baba, tuna sababu ya kushukuru kwa neema hii umetujalia kuishi. Tusamehe dhambi, tuondolee maovu. Tunapoenda kusikia neno lako sasa, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amina.
Amen. Amina. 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 Jioni ya leo wapenzi, na wasalimu tena katika jina la Yesu ya mjambo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane wote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Amina, mbarikiwe nyote kwa jina la Yesu. Mungu abariki nyote, jina la Bwana litukuzwe. Jioni ya leo nawakaribisha tena katika mfululizo wa unabii wa Biblia, mahali tuliachia siku ya jana. Jana tumekuwa wapi? Danieli 7 anza fungu la kwanza, mtumishi, twende.
Naam.
Danieli 7 anza 1, twende.
Nasema hivi. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Danieli akaandika ndoto na akatoa jumla ya mambo. Twende.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndio. Ndio. Danieli anaonyeshwa upepo ukivuma kwa nguvu juu ya bahari. Rangi ya bluu inasimamia bahari ama maji. Twende.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini,
Ndipo akaonyeshwa wanyama wakubwa wanne, 1, 2, 3, 4, wakitoka ndani ya maji. Twende.
wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa ana mabawa ya tai.
Simba ndio huyo. Naye alikuwa na mabawa ya hatari ndio.
Nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu ya miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Alafu
Na tazama, mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake.
tobo ndio huyo.
Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele.
Akaambiwa inuki yale nyama tele. Alafu
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
chui ndio huyo. Chui alikuwa na mabawa manne kama ya ndege
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne,
na alikuwa na vichwa vinne, na chui akapewa mamlaka ya kutawala.
akapewa mamlaka.
Alafu
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi,
mmoja wa nne ndio huyo, mwenye kutesha, mwenye nguvu, na alikuwa na uwezo mwingi.
naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Na huyo mnyama wa nne alikuwa tofauti na wanyama wale wengine, mpaka Danieli akashindwa atafananisha huyu mnyama na nani. Akaona katika dunia yote hakuna mnyama anayefanana na huyu.
Biblia inasema alikuwa na tisha,
Naye alikuwa na pembe 10.
Na alikuwa na pembe 10 ndizo hizi.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Biblia inasema Danieli akaangalia sana pembe hizi 10, alafu
na tazama, pembe nyingine ikazuka mbele yake pembe tatu.
hapana.
Na nikaziangalia sana pembe zake,
Fungu la 8 kuna sema nikaziangalia sana pembe zake.
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Ndio hiyo pembe ingine ikasuka ikamea katikati ya zile 10. Twende.
nayo ilikuwa ndogo,
Na hii pembe ilianza ikiwa ndogo,
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
na Biblia ikasema pembe ilipokuwa inakuwa na kupata nguvu ikang'oa pembe tatu katika zile 10, zikabaki 7 na yenyewe ikiwa 8. Twende.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Danieli akaangalia hii pembe, Biblia inasema akaona iko na macho kama macho ya binadamu, ni pembe ambayo inaona. Alafu
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na hiyo pembe ilikuwa na kinywa. Neno la Mungu latumia neno kinywa au kanywa, na hicho kinywa Biblia inasema kilikuwa kinaongea maneno makubwa, kilikuwa kinaongea maneno mazito. Kwa hivyo kuna pembe yenye macho, pembe yenye kanywa na pembe haina masikio, na ilikuwa inaongea mambo makubwa. Danieli akashangaa, hawa wanyama wanne Mungu amenionyesha na ameniambia niandike kwa Biblia, na kila Biblia duniani imeandika mambo haya. Maana yake ni nini? Fungu la 17 akasema, akaambiwa, aliambiwa hawa ni nani hawa?
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Rudia alafu some polepole, alafu
Wanyama hao wakubwa walio wanne
angalia wanyama wakubwa walio wanne, simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha ni nini?
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo wanyama ni wafalme, akiwa mmoja kama huyu wa nne, mstari wa 23, mnyama katika unabii Hezekia, mstari wa 23 inasema akanena hivi,
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne njoo ya dunia. Kwa hivyo wapenzi, tunapozungumzia mnyama ni roho ya unabii. Mnyama anawakilisha ufalme, utawala, serikali, mamlaka. Hizi ni falme kubwa nne, ndio maana ya huyu mnyama, ndio falme kubwa nne. Kwa hivyo mnyama wa kwanza simba, ufalme wa kwanza kutokea duniani. Kwa hivyo maji yanasimamia dunia. Mnyama kutoka kwa maji ni ufalme kutokea duniani. Mnyama wa pili dubu kutoka kwa maji, ufalme wa pili kutokea duniani. Mnyama wa tatu chui kutoka kwa maji, ufalme wa tatu kutokea duniani. Na mnyama wa nne wa kutisha kutoka kwa maji, ufalme wa nne kutokea duniani. Sasa jana tukajiuliza, falme hizi ni falme gani? Oh, jana tukaona. Hebu angalia hapa, jana tukaona. Jamani, usio unazungusha hiyo sana, unamulika tu hapa. Sio unazungusha sana, naelekeza tu pande hii hapa. Angalia, jana tukaona falme hizi nne ndizo hizi hizi Danieli alionyeshwa katika Danieli sura ya 2, akatafsiria mfalme Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa ameonyeshwa hii ndoto katika Danieli 2, mtumishi, yenye kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ilikuwa ya fedha, tumbo na viuno vilikuwa ni vya shaba, miguu ilikuwa ni ya chuma, na vidole 10 zilikuwa zimechanganyika, nusu ya chuma na nusu udongo. Inasema Danieli 2 fungu la 31, mtumishi, ili tuangalie ufalme wa nne. Twende twende.
Inasema hivi, wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni kichwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ya chuma na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa likaijaza dunia yote.
Sasa tukajiuliza, vitu kichwa cha dhahabu ni nini ambacho Mungu alionyesha mfalme Nebukadneza? Kifua na mikono ya fedha ni nini? Tumbo na viuno vya shaba ni nini? Miguu ya chuma ni nini? Na vidole 10 zimechanganyika udongo na chuma ni nini? Na hili jiwe lilikuja bila kutengeneza mikono ya binadamu na likapiga hii sanamu kuanzia vidole mpaka kichwa, likavunja vunja na likafunika dunia nzima. Maana yake ni nini? Teremka msomi.
Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Mfalme akaambiwa, sikia, maana wewe ndio unatawala dunia yote, wanadamu wote wako chini yako, wewe ndiye kichwa cha dhahabu. Kwa hivyo kichwa cha dhahabu inalinganishwa na nani? Kinalinganishwa na mfalme Nebukadneza aliyeoteshwa hii ndoto na ufalme wake, serikali yake iliyokuwa inatawala dunia yote ya wakati huo. Akaambiwa wewe ni kichwa cha dhahabu. Alafu
Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe,
ndio maana ya kifua na mikono ya fedha, ufalme wa pili, serikali ya pili iliyokuja kutokea kutawala dunia. Kwa hivyo dhahabu, ufalme wa kwanza kutawala dunia ndiye huyu mnyama simba, ndiye huyu mnyama simba. Kichwa cha dhahabu ni sawa na mnyama simba, ufalme wa Nebukadneza, ufalme wa Babeli. Kifua na mikono ya fedha, ufalme uliokuja ukaondoa ufalme wa Babeli, ndiye huyu mnyama dogo, ndiye hiki kifua na mikono ya fedha. Tuendelee msomi.
na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote.
Na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Kwa hivyo shaba ni ufalme wa tatu, sawa na mnyama wa tatu chui, ufalme wa tatu kutawala dunia yote. Alafu tuendelee.
Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Oh, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa hivyo miguu ya chuma na ufalme wa nne kutokea duniani, sawa sawa na mnyama huyu wa nne. Tumeambiwa mnyama wa nne, ufalme wa nne, fungu la 41. Vidole 10 ni nini? Sikia eh?
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Hebu angalia maana ya hizi vidole 10 ni nini? Neno la Mungu linasema wapenzi, ni mugawanyiko wa ufalme wa nne. Mungu akaonyesha ufalme wa nne. Dunia haitaendelea kutawaliwa serikali moja, zitatokea serikali 10 zenye nguvu na zitagawanya dunia yote. Vidole 10 ni mugawanyiko wa ufalme wa nne. Oh, sawa na pembe 10 kwenye kichwa cha mnyama wa nne. Ufalme huu wa nne ulifika wakati ukagawanyika, zikatokea serikali ndogo 10. Tutakuja kuuliza, maana hapo ndio tuko unabii wa leo. Angalia, na hizi serikali 10 tutauliza ni gani? Ndio, alafu baadaye wakati dunia itatawaliwa serikali nyingi, chini ya hizi serikali 10 ndio jiwe lilikuja kutoka mbinguni likapiga hii sanamu yote kuanzia vidole na likafunika dunia. Jiwe ni nini? Mstari wa 44. Jiwe ni nini?
Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Kwa hivyo hili jiwe lilipiga sanamu kuanzia vidole. Vidole tumesikia ni wafalme. Kwa hivyo ni wakati wa Yesu anarudi, ufalme wa Mungu unakuja, wakati wa serikali nyingi, kama vile serikali nyingi zinatawala dunia leo. Na ufalme huu wa Mungu, ufalme wa Yesu unakuja umalize serikali zote za dunia na usimame milele na milele. Kwa hivyo hii inafunua historia yote ya dunia tangu wakati wa Nebukadneza mpaka kuja kwa Yesu, mpaka saa hii mwaka huu tuko 2021, tunaishi wakati wa serikali nyingi chini ya vidole 10, mamlaka hizi 10. Sasa angalia ili tufike hapo. Jana na juzi na siku za nyuma tukauliza ufalme huu wa Nebukadneza, ufalme huu aliambiwa yeye ni kichwa cha dhahabu, unaitwaje? Mnyama simba ama kichwa cha dhahabu? Danieli 1:1, Tukaambiwa hii serikali ya Nebukadneza, serikali ya kwanza kutawala dunia inaitwa Babylon, inaitwa Babeli. Soma.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli,
Asante. Ati nani?
Nebukadreza mfalme wa Babeli.
Mfalme. Angalia, kumbe kichwa cha dhahabu. Nebukadneza aliambiwa wewe ni kichwa cha dhahabu. Alitawala ufalme gani? Babylon. Serikali ya kwanza kutawala dunia inaitwa Babeli. Na tuliona tangu kitabu cha Mwanzo 10 ilianzishwa na mtu wa kwanza dunia hii mwanaume kuanzisha serikali anaitwa Nimrod. Tuliona Babeli ndio hii Babeli, na nikakwambia Babeli leo inaitwa Iraq. Iraki ndio inaitwa Babeli, ilikuwa inaitwa Babylon, ilikuwa Iraq. Alafu baadaye tukaona ufalme huu wa Babeli hawakukaa sana duniani. Baada ya mwaka kuanzia 605 BC mpaka 538 BC ilikuwa ni wakati wa utawala wa Babylon. Lakini Babylon waliondolewa. Waliondolewa na nani? Sikia Yeremia 51 fungu la 11. Angalia, kifua na mikono ya fedha ama mnyama wa pili dubu ni nani? Angalia, ufalme wa pili uliondoa ufalme wa Babeli ni nani? Sikia eh?
Inoeni hiyo mishale,
Hebu sikia, Mungu anaambia hawa, anaambia hii serikali ya pili wa Medi na Wajemi, Medo-Persia, anawaambia hivi, inueni hiyo mishale, washike ngao kwa nguvu.
zishikeni ngao kwa nguvu.
Kwa nini?
Bwana ameziamsha roho za wafalme wa Wamedi,
Angalia, Bwana ameamsha roho za wafalme wa Wamedi, ndio hawa Medo-Persia, Wamedi na Wajemi ndio hawa. Tuendelee.
kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli auangamize.
Angalia, kwa sababu shauri lake ni juu ya Babeli auangamize. Kwa hivyo Mungu alitumia nani kuangamiza Babeli? Wamedi na Wajemi. Tuliona hiyo tena kindani, hata wakati wa sinema tuliweka vizuri. Wamedi na Wajemi, Medo-Persia, Mungu akawatumia wakaondoa Babeli. Ndio huyu mnyama wa pili dubu, Wamedi na Wajemi, Medo-Persia. Jana juzi tukaujiuliza ufalme huu wa Medi na Wajemi lugha ya leo inaitwaje? Inaitwa Iran na kabila ya Russia. Irani na Russia ndio hii. Irani na Russia ikatumiwa kuondoa Babylon, kuondoa Iraq. Iran na Russia wakaungana. Iran na kabila moja Russia wakaungana, wakaondoa Iraq, wakaondoa Babylon. Ndio hiyo lugha ya Medi na Wajemi. Serikali mbili zikaungana, nguvu mbili, Iran na Russia, kabila moja Russia tu, wakaondoa Iraq na wakatawala dunia kuanzia 538 BC mpaka mwaka wa 331 BC. Hapo ndipo ufalme wa tatu ulikuja kutawala dunia. Ufalme huu wa tatu ambao tulimalizia jana tukauona kindani, ambao ni ufalme gani? Unalinganishwa na chui, yaani chui katika Danieli 7 na shaba katika sanamu. Ufalme huu wa tatu, Danieli 11 anza fungu la 2 mpaka fungu la 4. Jana nilitumia njia ndefu, leo natumia njia rahisi tu kuelezea, maana sitaki tukae kwa Ugiriki. Tunaingia serikali ya 4, serikali ya Roma. Leo tuko hii Roma na pembe ndogo, Roma na pembe ndogo. Mungu atusaidie. Twende mtomeshe.
Nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli.
Sikia, Danieli anaambiwa sikia, sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Twende.
Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi,
Angalia mahali unabii umeanza eh? Watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Hii tumeona ni Wamedi na Wajemi. Hapa ndio Danieli anaanza kuelezewa. Watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Twende.
naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote.
Alafu
Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani.
angalia, angalia. Jana tulitumia Danieli 8 kuonyesha vile Wagiriki waliondoa Medo-Persia. Leo natumia njia rahisi ya Danieli 11. Yaani kutoka Wameda Wajemi tunaingia Uyunani. Rudia hapo tena mtumishi. Nao watakapopata nguvu
Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani.
Uyunani. Jana tuliangalia ufalme wa Uyunani ambao ni Wagiriki, vile walivyotokea. Walilinganishwa na beberu. Tuliona jana Danieli 8. Beberu aliyeua kondoo mume. Wagiriki wakaondoa Wameda Wajemi. Endelea. Na
Na mfalme hodari atasimama,
hebu sikia, vile tuliona jana Danieli 8 ndivyo hata Danieli 11 inasema. Rudia.
na mfalme hodari atasimama,
Na mfalme hodari Atasimama. Anasimama wapi? Kutoka ufalme wa Ugiriki, Uyunani. Jana tuliona ile pembe ilikuwa katikati ya macho, ambayo ni Alexander the Great, Alexander Mkuu, mfalme wa kwanza kutawala Ugiriki. Mfalme hodari atasimama. Twende.
Atakaye watawala kwa mamlaka kubwa
Atakaye tawala. Jana anaitwa Alexander the Great, alitawala kwa mamlaka kubwa dunia hii, akitawala serikali ya Uyunani Wagiriki. Twende.
na kutenda apendavyo.
Na Alexander tuliona jana vile ile pembe beberu alipoua kondoo mume, tuliona jana akatenda apendavyo. Alafu
Naye atakaposimama,
na wakati hiyo pembe ilikuwa na nguvu, tuliona jana. Twende.
ufalme wake utavunjika
Alexander tuliona alikufa na ufalme wake ukavunjika.
na kugawanyika katika pepo nne za mbinguni,
Angalia, ukagawanyika sehemu nne. Ndio maana jana tuliona chui ana vichwa vinne. Alexander alipokufa kwa sababu ya pombe na uasherati, Ugiriki ikabaki haina wa kutawala. Majemedari wakapigana wakiuliza, nani atatawala dunia sasa? Nani atachukua uongozi? Alexander alitawala miaka 8 peke yake, 331 BC mpaka 323 BC, na Alexander akafa. Wakauliza sasa nani atatawala? Watu wakaanza kupiga. Hebu maliza kwanza, sikia, ngoja kwanza, hebu endelea mahali uliachia.
lakini hautakuwa kwa uzao wake,
Au sikia, rudia tena.
lakini hautakuwa kwa uzao wake.
Haukuwa na uzao wake. Hiyo ndio naomba ushike. Hiyo hatukusoma jana, nilieleza. Leo nimetumia Danieli 11, jana nilitumia Danieli 8. Sasa sikia, alikufa na hakukuwa na uzao, hakuwa na mtoto angeachia kutawala. Nilikwambia nini limuua huyu mtu? Aliingilia uasherati na akaingia mambo ya pombe. Hakuwa na mtoto angeachia tawale. Katoto kadogo alikuwa amezaa, wakati wa mauaji mke wake na katoto kake kakauawa. Ikawa hakuna mtu anatawala Ugiriki. Alexander hakuwa na mtoto angeachia kutawala. Biblia imesema haukuwa na uzao wake. Ndio maana majemedari wa Ugiriki wakapigana, wakipimana nguvu, nani atatawala? Wakabaki majemedari wanne wametoshana nguvu: Seleucus, Lysimachus, Ptolemy na Cassander. Wanne wametoshana nguvu, yaani wakasema sasa kuna haja gani tuendelee kupigana? Si dunia yote iko chini yetu, si ni sisi tunatawala hii dunia, si tugawane? Wakasema wagawane sehemu nne: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Ndio maana Danieli akaonyeshwa chui akiwa na vichwa vinne. Ile pembe tuliona jana, pembe ilipovunjika, Alexander alipokufa jana tuliona zikatokea pembe nne. Maana yake ni nini? Ugiriki ukagawanyika sehemu nne: north, south, east and west, ukiongozwa nao majemedari wanne. Hakuwa na mtoto. Nini limuua? Tuliona jana pombe na umalaya, na ndivyo tukaangalia hiyo, ndio tuliangalia kindani, pombe na umalaya, kama vile inaua jamii nyingi leo, inaua hata Wakristo wengi leo, imeua wahubiri wengi leo, pombe na umalaya. Hizi vitu mbili hatari sana kwa maisha ya binadamu. Pombe iliua Alexander, umalaya uliua Alexander. Alafu sasa sikia, Wagiriki waliangalia, kabla sijaingia mnyama wa nne, hizi falme tatu tayari zilileta nini? Wababeli, sikia, hawa ndio walileta mambo ya tarehe 25 Disemba. Wale tulianza nanyi tumefundisha mara karibu nne. Wababeli walileta tarehe 25 Disemba. Kwa hivyo mtu asikwambia ati Yesu alizaliwa. Hiyo narudia tu. Hawa ndio walileta tarehe 25 Disemba. Mtumishi, si tulisoma hiyo?
Naam. Naam.
Haya, hiyo tulisoma Jeremia 52 verse 31. 52. Hebu soma hiyo kwa sababu kuna huyu mzee naona labda ametoka nyumbani leo hakuweko. Si usome haraka. Alafu tuingie mnyao. Najua mzee ametoka kusherehekea Christmas. Anasema amezaliwa Yesu mkombozi. 25 Desemba akazaliwa. Na mimi nakwambia hiyo yote ni uongo. Hakuna Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba, ni uongo wa Babeli. Kupoteza pesa bure ati ukisema unaenda Krismasi, hiyo ni uongo wa Babeli. Hawa ndio walikuwa na tarehe 25 Desemba. Hawa Jeremia 52:31, haraka mtumishi.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Mwezi wa 12 inaitwa Disemba. Twende.
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 ya huo mwezi, hiyo ni tarehe 25 Disemba. Twende.
Evil Merodaki mfalme wa Babeli Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Mfungwa akatolewa gerezani tarehe 25 Disemba katika sherehe za Babeli. Alafu
Akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
sherehe ni ya Wababeli, sio Waisraeli, sio ya Waisraeli waliojua Mungu wa kweli, ni ya Wababeli wapagani, hawajui Mungu. Tarehe 25 Disemba sio Wakristo, ni ya Wababeli, ni ya wapagani, ni ya Wakristo wa uongo. Twende na mtomeshe.
Naye akabadili mavazi yake ya gerezani.
Angalia, akabadilishiwa mavazi. Ndio maana wale wanasherehekea tarehe 25 Disemba wakisema ni Yesu alizaliwa, si Yesu. Wanabadilisha mavazi, wanabadilisha nguo. Yeremia 7:18. Walikuwa tena wanachinja wanyama, wanakula chapati, wanakula pilau, vyakula tamu tamu. Soma Yeremia 7:18. Sikia,
Watoto huokota kuni
watoto walikuwa wanaokota kuni, baba zao wanawasha moto, wanawake wakakata unga.
na baba zao huwasha moto, na wanawake hukanda unga ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni,
Angalia, wanapika mikate, wanafanyia marukia wa mbinguni. Huyo marukia tuliona ni Semiramis, alikuwa ni mke wa Nimrod. Nimrod tuliona Mwanzo 10 fungu la 8 mpaka 10 ndiye alianzisha ile serikali ya Babylon. Akafa bila mtoto. Semiramis mke wake akatawala ufalme wa Babeli akiwa marukia, akafanya uasherati. Tuliangalia hiyo kindani, akapata mimba, akaulizwa na wakuu wa Babeli, hii mimba umetoa wapi? Na wewe ni mama mjane. Akamwambia, sikia, bwanangu akufa, bwanangu alienda kwa jua, na kupitia kwa miali ya jua ndiye amenitunga hii mimba. Watu wa Babeli wakaamini, wakangojea huyo mtoto azaliwe. Mtoto alizaliwa lini? Tarehe 24 Disemba saa 6 usiku. Kwa hivyo ikawa kila tarehe 25 Desemba ni sherehe ya Wababeli wakikumbuka sherehe ya huyo mtoto. Huyo mtoto aliitwaje? Ezekieli 8 tuliona, wacha mtumishi usisome. Ezekieli 8:14 anaitwa Tamuzi. Wakikumbuka huyo Tamuzi aliyezaliwa tarehe 24 Disemba saa 6 usiku. Kwa hiyo kila tarehe 25 ikawa sherehe ya Wababeli ya kula mikate na sherehe na kufungua wafungwa gerezani. Angalia mpenzi, hiyo ndio tamaduni zinaendelea hata leo. Na wakati tutafika hapa, mwanamke huyu kahaba huyu, tukimaliza hii unabii wa leo na kesho Mungu akijalia, tutaingia Ufunuo. Tuingie Ufunuo 17. Huyo ndiye ameletea Wakristo duniani. Huyu mama akiwa na hiki kikombe ameniosha Wakristo wote duniani, ndio wanasema Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Huyo mama huyu ameharibu. Na tena unasikia Semiramis aliwaambia bwanangu akufa, alienda kwa jua na kupitia kwa miali ya jua amelitunga mimba. Hapa ndio tutaona huyu ndiye ameletea hiyo fundisho wa Kristo ambao wanasema mtu akifa anaenda mbinguni. Hii imetoka kwa hii Babeli, Babeli ya kiroho. Huyu ni Babeli pia, lakini utaona Yohana akionyeshwa anaitwa Babeli ya kiroho, mama kahaba. Huyo ndiye ameharibu makanisa, ameharibu imani duniani, amedanganya watu mtu akifa anaenda mbinguni. Ameleta ile mambo ya Babeli ya kimwili, Babeli ya kiroho ya huyu mama kahaba ikamaliza Wakristo wote na makanisa. Ndio mtu akifa unasikia ameenda mbinguni, ate mweke mahali pema peponi, ate tulikuwa tunampenda lakini Mungu akampenda sana, amechukua mafundisho ya shetani ya kipagani. Na Wakristo wameshika hiyo, ndio wanachukua maiti wanapeleka kanisani. Tutaangalia hiyo yote tukifika kwa huyu mama na kikombe chake hiki. Watu wanachukua maiti kanisani. Hii mambo imetoka wapi? Kwa Babeli ya kiroho. Wametoa kwa nani? Babeli ya kimwili, physical Babylon. La sahi spiritual Babylon. Mwanamke huyu, kanisa hili, ngoja tutafika hapo tutaona kwamba Babeli ndio angalia, watoto huokota kone, baba zao huwasha moto na wanawake ukanda unga. Maliza sasa,
ili kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni,
wanapika mikate hiyo tarehe 25, alafu
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za vinywaji.
sasa shika pale na kumiminia miungu mengine. Kwa hivyo sio sherehe ya Mungu wa mbinguni, sherehe ya mikate na chapati. Wanamiminia miungu miongo mengine sadaka za vinywaji, kumbe ni sherehe ya miungu. Alafu anatolea sadaka. Sadaka gani? Walikuwa wanachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe, sungura, Kuku, wanamwaga damu. Ndio hiyo Biblia inasema na kuwamiminia miungu mingine sadaka na vinywaji. Walikuwa na sadaka wanatolea miungu ya Babeli. Kwa hivyo wale wanaochinja tarehe 25 Disemba ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku, wakisema ni Yesu amezaliwa, ni miungu ya Babeli wanatolea kafara. Maliza wapate
Wapate kunikasirisha mimi.
wakasirisha Mungu, na ni sherehe inakasirisha Mungu hata saa hii Biblia inasema. Kwa hivyo ukikula mikate ukisema ni Yesu alizaliwa, tuliona Luka 1:26 Yesu alizaliwa mwezi wa tatu. Yesu hakuzaliwa Disemba, alizaliwa mwezi wa tatu. Luka 1:26 tuliona hiyo. Ripoti ya mimba ya Yesu ni mwezi wa sita. Waebrania 2:14 mpaka 17 Yesu alikaa tumbo la Maria miezi 9, mimba ya mwezi wa sita ukiongeza miezi 9 tukaona Yesu alizaliwa mwezi wa tatu. Lakini tukaangalia Kumbukumbu 29:29 mambo ya siri ni ya Mungu, yale tumefunuliwa ni yetu. Kwa hivyo tarehe 25 sisema si yetu, maana hakuna mahali tumeambiwa siku na saa Yesu alizaliwa. Hiyo ni siri ya Mungu, huko tulitoka. Sasa angalia Wababeli tena tukaona walileta nini? Mambo ya kuabudu sanamu. Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa. Nebukadneza alipoambiwa yeye na ufalme wake ni kichwa cha dhahabu, alisimamisha sanamu kama hii yote ya dhahabu, akalazimisha watu waabudu. Wayahudi watatu Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa, tulijifunza, wakatupwa kwa moto, Mungu akawaokoa. Leo tukaona vile Wakristo wamechukua tabia ya Babeli ya kuabudu sanamu, sanamu za Yesu, sanamu za Maria, sanamu za Ondeto, sanamu za Yusufu. Watu wameweka masanamu kwa kanisa, watu wameweka kwa sanamu kwa shingo, sanamu za kila aina. Watu wanainamia masanamu, vitu vina macho haione, masikio haisikii, miguu haiende, mikono haishike. Tukaona hiyo ni kuvunja amri ya pili inayosema usifanye sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kiko mbinguni wala duniani wala kiko majini, usivisujudie na usivitumikie. Yesu uko mbinguni, hakuna kuchonga sanamu ya Yesu. Malaika, jua, mwezi na nyota ziko mbinguni, hakuna kuchonga sanamu mfano wa jua, mwezi na nyota wala malaika. Leo watu wanafuata mambo ya Babeli, wameweka kwa kanisa sanamu ya Yesu, sanamu ya Maria, sanamu ya Yusufu, sanamu za Ondeto, sanamu za Joy za Petro. Na watu wanabeba zingine kwa shingo, wengine wameweka kwenye magari, wengine inaning'inia kwa pikipiki, wanasema ati ni Yesu, na wanatembea polepole na sanamu. Tabia ya Wababeli tuliona Yeremia 10 fungu la 14 15, wote wanaoabudu sanamu Yesu akija wataangamizwa wote. Lazima watu tubadilike, tuabudu Mungu kwa imani. Imani ni nini? Biblia inasema Wakorintho wa pili 5 mstari wa 7 inasema tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. We walk by faith not by sight. Yaani tunaenda kwa imani. Imani ni nini? Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani tunaamini Mungu yuko na hatujamwona na macho. Kuamini vitu ambavyo vimeandikwa kwa Biblia na hujaona. Tunaamini Yesu aliishi dunia hii zaidi ya miaka 30, akafa, akazikwa, akafufuka, yuko mbinguni na atarudi, na wewe na mimi hatukuweko tumuone akiwa dunia hii. Hiyo ndio inaitwa imani, bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inasema. Kwa hivyo si kuweka vitu ati unabeba sanamu ati nini. Hapana, hapana. Tutoke hapo tukaingia serikali ya pili, Wamedi na Wajemi. Wamedi na Wajemi jana tukaona na Jose walileta nini? Wamedi na Wajemi tukaona walileta tabia ya kuabudu binadamu. Danieli akakataa, akatupwa ndani ya tundu la simba, Mungu akamwokoa. Kwa hivyo Wamedi na Wajemi walileta mambo ya kupigia mtu magoti. Angalia, tuliona Danieli 6 mstari wa 6 mpaka 8. Soma hiyo mtumishi haraka.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, uishi milele.
Sikia.
Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30,
Kuja na kiti. Yeah?
ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba.
Angalia, angalia. Dario anaambiwa hivi, keti hapo sasa. Dario anaambiwa hivi, tumekubaliana. Angalia hapa. Hakuna mwingine ataabudiwa kwa muda wa siku 30. Ni wewe mfalme Tutakuwa tunakuja mbele zako na kukuabudu. Tuendelee mtumishi. Na kila
Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
angalia kama ilivyo sheria, angalia wewe, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Kwa hivyo Wamedi na Wajemi, serikali ya pili kutawala dunia, walipitisha sheria ya kuabudu binadamu na wakasema tumekubaliana, yeyote atakataa kuabudu atupwe ndani ya tundu la simba. Tuliangalia hiyo fungu la 16, Danieli akatupwa kwa tundu la simba, maana alikataa kupigia binadamu magoti. Lakini kuanzia fungu la 19 tukasikia vile Mungu alituma malaika wake akafunga vinywa vya simba usiku wote. Kesho yake Danieli akaokolewa akiwa mzima mzima, na wote waliokuwa na abudu binadamu wakatupwa, wao na wake zao na watoto wao, wale simba wakuwarukia wakawavunjavunja kabla hawajafika chini ya tundu. Kwa hivyo tabia ya Medo-Persia ni gani? Biblia imetuambia kuabudu binadamu. Ndio hii tabia leo imejaa makanisani. Watu wanaenda kanisani wanapigia binadamu magoti. Yaani Matendo 10:25. Angalia watu wanaenda kwa mtu. Hapo angalia watu wanaenda kwa moto, watu wanaenda kwa mto, wanapigia mtu magoti. Wengine wanaenda kwa manabii wao na viongozi wao wa kanisa, wanapigia kiongozi magoti. Oh, tabia Wamedi na Wajemi, hiyo ni kuvunja amri ya kwanza. Kuvunja amri ya kwanza inasema msiwe na Mungu mwingine ila mimi. Soma mtumishi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki,
Huyu ni Kornelio anatoka kulaki Petro, alafu
akamwangukia miguu,
angalia, Kornelio akaangukia Petro miguu akamsujudu.
akamsujudu. Lakini Petro akamwinua akasema,
Angalia, Petro alikataa kupigiwa magoti. Hakuna mtu anafaa pigiwa magoti. Akamwinua akamwambia hivi, simama.
simama, mimi nami ni mwanadamu.
Kwisha. Hakuna binadamu anafaa uende mbele ya mtu na mpigie magoti hivi. Hii mambo ya kuabudu kwa njia ya kupiga magoti mbele ya binadamu ililetwa na tabia ya Wamedi Wajemi. Na Wakristo wengi leo hata hapa kwetu Kibera wanaenda mbele ya mtu kanisani wanapiga magoti mbele ya binadamu, kuvunja amri ya kwanza. Keti mtumishi. Ufalme wa tatu wa Ngiriki. Jana tukaingia ufalme wa tatu kutawala dunia ambao ni ufalme wa Ngiriki. Wangiriki walileta nini? Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 22. Wangiriki walileta tabia ya usayansi, utabiri wa hali ya hewa, walileta mambo ya theolojia za uongo, na ndizo zimejaa kwenye vyuo. Theolojia za uongo zimejaa kwenye vyuo kwa wachungaji na manabii wa uongo. Soma Biblia mtumishi.
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Hebu sikia, Wayahudi wanataka ishara.
na Wayunani wanatafuta hekima.
Hebu rudia hapo na nani?
Na Wayunani wanatafuta hekima.
Angalia, Wayunani, Wagiriki walikuwa ni watu wenye hekima. Jana nilikuelezea kidale, hawa ndio walikuwa na mambo ya usomi wa nyota, mambo ya utabiri wa hali ya hewa. Hawa ndio waliona ishara ya kuzaliwa kwa Yesu. Jana tuliangalia Mathayo 2:1-3, ikatuambia Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakauliza, hako wapi aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Angalia, wao wanaoitwa mamajusi wa mashariki ni nani? Nikakwambia jana ni wasayansi wa Kigiriki. Hawa ndio Biblia imesema walikuwa na hekima ya usomi wa nyota. Hawa ndio wanaaminika hata leo wasomi wakubwa duniani. Wale watu wamefanya degree, wale wamefanya masters, wale wasayansi wanaogopewa, mafilosofi wakubwa dunia hii, sio Amerika. Amerika haiwezi fika popote ikilinganishwa na Wagiriki. Hawa ndio wasomi wakubwa duniani na hekima yao inaogopewa na kutumika dunia yote. Biblia inasema Wayunani walikuwa ni watu wenye hekima, wasomi wa nyota, ndio walileta hii utaalamu.
Ambao watu wanasema leo mambo ya utabiri wa hali ya hewa. Yaani unasikia baada ya taarifa ya habari, unasikia watu wakisema kutakuwa na mvua, sijui nyanja za juu, sijui maji ya mashariki, sijui mwambao wa pwani kutakuwa na nini. Hiyo yote mambo ya utabiri wa hali ya hewa ililetwa na Wagiriki. Hawa ndio walileta usayansi ambao tuliona inasomwa dunia yote ya kwamba mtu alitoka kwa nyani. Shule zote duniani watu wanafundishwa ati tulikuwa na mkia mrefu, ukaja ukikatika, tulikuwa ni nyani, ikaja ikikatika, ikakatika, ati na tulikuwa tunatembea na miguu minne, tukaanza mkia ukatika na tukaanza kusimama. Sasa mpaka nikajiuliza, hiyo uongo yote tunafundishwa, kwani nyani ziliacha kukatika mikia? Kwani zilikuwa zinakatika mikia wakati wetu? Leo hii sijaiona nyani ikikatika na ianze kutembea na zikuje. Ndio ile inaitwa Zinjanthropus, Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens. Uongo tumefundishwa shuleni. Huo uongo ni wa nani? Ni wa Wagiriki hawa. Angalia kitu kingine, Wagiriki hawa walileta mambo ya theolojia ambao ndio unaona leo wachungaji wengi. Angalia, hatuwezi kuwa pastor bila kwenda kufanya theology. Huo ni uongo, huo ni ushetani. Na ndio nilikwambia jana mtumishi, masomo hayo Timotheo wa kwanza 6:20.
Naam.
Hii ni theolojia za Wagiriki, na ndio maana Yesu hakwenda hiyo shule. Kwa nini unafikiri Yesu hakwenda theolojia? Na zilikuweko wakati wa Yesu. Kulikuwa na mwalimu alikuwa anafundisha hizo theolojia ambaye alikuwa anaitwa Gamalieli wakati wa Yesu na wakati wa mitume. Alikuwa anaogopewa sana katika Israeli, Biblia inasema. Lakini Yesu hakuenda huko. Unajua kwa nini? Walikuwa wamejaza mapokeo ya wanadamu, human traditions. Na mpaka leo theology nyingi zimejaa mapokeo, ndio makanisa imeharibika. Nani amefanya? Usingoje tukifika huyu mama na huyu mwingine na tufike huyu, ndio tufike Amerika, ndio tufike 66 ambao Amerika inakuja kulazimisha ya huyu. Utakuja uone makanisa na imani, alafu tutaweka kwa sinema hapa vile mpinga Kristo huyu ameunganisha imani zote duniani. Wakristo na wasio Wakristo wameandaliwa kupokea hii alama ya 66. Hii tutafundisha na tuonyeshe kwa kitambaa live. Yaani unafundishwa alafu tunaweka inatembea, unaiona. Unaona watu wote, Wakristo wote, hata wasio Wakristo wote wanainamia hii pembe ndogo, wanainamia mpinga Kristo. Ndio maana wachungaji wamelazimishwa waende theology za mpinga Kristo, na tayari hii unabii utasikia ikifundishwa. Ndio unaona hii unabii ifundishwi makanisani, maana wamekubaliana mpinga Kristo, tayari wamefundishwa theolojia za uongo. Na ndio kwambia, ndio unaona leo makanisa yanaongozwa na wanawake. Mwanamke anaitwa pastor, mwanamke anaitwa bishop, mwanamke anaitwa mzee wa kanisa, na kijana hajaoa. Oh, kijana hajaoa anaitwa pastor, anaitwa mzee wa kanisa, anaitwa bishop, anaitwa shemase. Tabia hiyo ni ya nane? Ni ya huyu mpinga Kristo huyu. Mtumishi, saa zetu zimeisha. Ingia mambo ya Roma, tuingie Roma. Wagiriki walileta hata michezo na kadhalika toka kwa Wagiriki. Tulimalizana na yeye jana na tukaonyesha mambo mengi. Walileta hata michezo ambayo imechukua vijana wengi. Olympic Games imetokana na neno Mount Olympus. Mount Olympus iko Ugiriki. Hao ndio walikuwa wanafanya michezo pale mlimani. Angalia, sitaongea hiyo kindani, tuliongea jana. Leo tunaingia mnyama wa nne Roma. Huyo ndiye komesha sasa. Huyo ndiye komesha wa mambo yote. Huyo na pembe hii. Huyu amemaliza. Kila Wagiriki hawakumaliza, kila Wameda Wajemi hawakumaliza, kila Babeli hawakumaliza. Roma ilipokuja kutawala dunia ikamaliza kila kitu, na Wakristo wengi sasa wakawekwa kwa neti, kwenye mfuko wa pembe ndogo wa mpinga Kristo. Wacha tuingie hiyo leo. Baba, tusaidie tunapoingia mnyama wa nne aliyeshangaza Danieli, ufalme wa nne kutawala dunia, ufalme wa Kiroma. Tusaidie Baba ili tuelewe siri hizi, mapenzi yako yatemezwa kupitia Yesu Kristo, tunaomba tukiamini.
Amina.
Amen. Danieli 7:7. Soma mnyama wa nne ufalme wa Roma tusikie. Huyo ndiye alimaliza mambo yote. Tuishi.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Mnyama wa nne ndiye huyu mwenye kutesha.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza,
Yaani huyu ndiye ako tofauti na wengine. Huyu twende,
naye alikuwa na pembe 10.
na alikuwa na pembe 10. Alafu
Nikaziangalia sana pembe zake,
Danieli akaangalia sana pembe hizi 10,
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
akaonyeshwa pembe ingine ndogo ikitokea katikati ya zile 10. Twende.
nayo ilikuwa ndogo,
Biblia inasema pembe ilianza ikiwa ndogo, alafu
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
ikamua pembe tatu katika zile za kwanza 10. Alafu
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na Danieli akaonyeshwa pembe hii iko na macho kama macho ya binadamu, alafu
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na ilikuwa na kinywa kilichokuwa kinaongea mambo makubwa. Swali, mnyama wa nne ni nini? Mstari wa 23. Twende.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Akanena hivi, oh, mnyama wa nne, ufalme wa nne. Ufalme huu wa nne ni gani? Ulioondoa ufalme wa tatu wa Ugiriki. Danieli 8 anza 22, mahali tuliachia jana. Anza fungu la 20 na 21 ukiendelea.
Yule kondoo mume uliyemwona,
Wale tuliokuwa nao unabii wa jana, Danieli 8, kumbuka kondoo mume na beberu. Kondoo mume mwenye pembe mbili aliuawa na beberu mwenye pembe moja. Soma yule kondoo mume.
yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Uamedi na Uajemi.
Angalia, tuliona kondoo mume anasimamia Wameda Wajemi. Aliuawa na beberu. Beberu ni nani? Sikia
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani.
Uyunani, Wangiriki. Kwa hivyo Wangiriki wakaondoa Wamedi na Wajemi. Tuendelee.
Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza.
Hiyo tuliona jana hata kwa sinema usiku. Mfalme wa kwanza kutawala Ugiriki anaitwa Alexander Mkuu. Ndiye ile pembe. Twende.
Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika, ambayo badala yake zilisimama pembe nne,
Angalia, pembe ile ikavunjika, Alexander akafa mfalme wa kwanza, zikamea pembe nne. Ndio maana chui ana vichwa vinne. Maana yake ni nini? Soma.
falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile,
Angalia, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile. Taifa ni la Wagiriki. Baada ya Alexander kufa, Ugiriki ukagawanyika sehemu nne. Ndio maana ya vichwa vinne ama pembe nne. Sasa angalia, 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 endelea.
lakini si kwa nguvu kama zake.
Hawakutawala na nguvu kama za Alexander. Sasa sikia mahali tutaingia. Twende.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Wewe. Hebu sikia, rudia.
na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Wewe sikia, angalia, soma.
na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
Angalia, baada ya ufalme wao.
wakosao watakapotimia,
Sasa angalia vile walikuja. Wako sawa watakapotimia.
mfalme mwenye uso mkali
Ndiye huyu mnyama alionekana wa kutisha, ufalme wenye uso mkali.
afahamuye mafumbo
Shika Kiswahili, afahamuye mafumbo.
atasimama,
Unasikia? Biblia inasema baadhi ya wafalme hawa, ufalme mwingine wenye uso mkali unaofahamu mafumbo utasimama. Ndio hii serikali ilikuja na lugha ya mafumbo. Mafumbo ni nini? Nitakuelezea. Endelea mbele kidogo. Twende.
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Angalia, na nguvu za huyu zitakuwa nyingi mno. Ndio maana huyu mnyama alionekana nguvu nyingi. Roma ilikuja kutawala dunia na nguvu nyingi sana, serikali ya Roma. Tuendelee msome.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
Hebu sikia Kiswahili hicho, lakini
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe,
angalia, si kwa uwezo wake mwenyewe. Roma iko na nguvu nyingi sana, lakini Biblia inasema si kwa uwezo wake mwenyewe. Angalia, we angalia hapa, angalia, usikose tukifika huyu mnyama. Ufunuo 13, ukiwa umeshika tu hapo. Ufunuo 13 fungu la kwanza, angalia uwezo wa huyu mnyama Roma sio wake. Biblia imesema ni wa nani? Ni wa huyu joka, ni wa shetani. Hebu angalia, Yohana alionyeshwa, Danieli yeye aliambiwa huyu mnyama atakuwa na nguvu nyingi sana, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Danieli akaachia hapo. Anasema hiyo nguvu niliona ako nazo sio zake mwenyewe.
Ametoa kwa nani? Yohana wa Ufunuo akaonyeshwa hii mnyama. Ufunuo 13 soma 1 na 2. Angalia huyu. Ndio hii Roma. Roma ikipewa nguvu na huyu. Huyo ndiye amepatia Roma nguvu na uwezo. Huyo, sikia Biblia. Ufunuo 13 fungu la kwanza na la pili. Sikia.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Ni Yohana anaonyeshwa na Yesu baada ya Yesu kwenda mbinguni.
mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Mnyama ana vichwa 7 na pembe 10,
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
ana vilemba 10 na ana majini ya makoforo ama matukano. Tutauliza tukifika pale, twende.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Angalia, angalia. Yohana akaonyeshwa mnyama ako kama chui. Chui ni nani? Chui ni ufalme wa tatu wa Giriki. Kwa hivyo hii serikali ilipokuja kutawala dunia ilichukua tabia wa Giriki. Alafu
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Yohana anaonyeshwa mnyama ana miguu ya dubu. Ndubu ni nani? Mnyama huyu wa pili wa Amedi na Wajemi. Roma ikachukua tabia ya Medo-Persia ya kupigia mtu magoti, ndio ikatuletea kwa makanisa na ikaweka kwa kanisa lake kupigia mtu magoti. Ndio maana Yohana anaonyesha huyo mnyama ana miguu ya dubu, amechukua tabia ya Meda Wajemi kupigia mtu magoti. Ndio maana kanisa la Roma hata leo watu wanapiga magoti mbele ya mtu. Tabia ndio hiyo ni ya nani? Ya Wamedi na Wajemi. Tuendelee msomi.
na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Sikia, na kinywa cha huyu mnyama Yohana anaonyeshwa na Yesu ni kama kinywa cha simba. Simba ni nani? Simba ni mnyama wa kwanza Danieli alionyeshwa, ufalme wa Babeli. Roma ikachukua tabia ya Babeli ya kuabudu sanamu na tabia ingine ya Babeli, sherehe ya tarehe 25 Disemba. Nimejua sasa kumbe hii mambo ya kuabudu sanamu, sanamu za Yesu, sanamu za Maria, sanamu za Yusufu ziko kanisani ya Roma mpaka saa hii, na watu wanainamia masanamu. Wametoa wapi? Yohana anaonyeshwa ile serikali iko na kinywa cha simba, akachukua tabia ya Babeli. Roma mpinga Kristo akachukua tabia ya Babylon ya kuabudu sanamu. Ndio masanamu amejaza kwa kanisa lake mpaka leo, mpaka kesho, mpaka Yesu arudi. Oh, akatuletea tena mambo ya Babeli. Mambo ya Babeli ni gani? Tarehe 25 Disemba. Roma ndio imetudanganya ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, na watu wanafunga manyumba na biashara, wanaenda kupoteza pesa nyumbani ati ni sikukuu ya Krismasi. Badala ya mtu aweke pesa asopeleke watoto shule Januari, anapeleka watoto kwa Krismasi. Mambo ya Babeli. Swali, hebu sasa, wewe sasa sikia, sikia mahali atasoma. Endelea, sikia.
Yule joka akampa nguvu zake,
Wewe ngoja, rudia na uende polepole. Angalia yule, anza.
yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kwisha. Yohana akaambiwa huyu joka akapatia huyu mnyama nguvu na kiti na uwezo. Uwezo wa huyu mnyama tumeambiwa sio wake mwenyewe, ni wa nani? Ni wa joka. Joka ni nani? Ufunuo 12:9. Ufunuo 12:9, joka ni shetani. Roma ndio inawakilisha shetani duniani, na nitakusomea kwenye Biblia. Huyo mnyama ndiye anawakilisha shetani duniani. Mwakilishi wa shetani duniani ni huyo mnyama, serikali Roma. Ukielewa Roma, umeona shetani. Ukitaka kuona shetani, ona Roma. Ukiona Roma vile inafanya, hiyo ndio tabia ya shetani. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Swali, joka ni nani? Ufunuo 12 mstari wa 9. Soma.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Huyo joka akatupwa. Huyo joka ni Ibilisi na ni shetani. Biblia ikasema akapatia mnyama nguvu zake na kiti cha enzi na uwezo mwingi. Kwa hivyo uwezo wa Roma ni wa shetani. Rudi Danieli mahali tuko. Danieli anaonyeshwa huyo mnyama, serikali ikiwa na nguvu nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Uwezo wa Roma ni wa nani? Yohana ametuambia ni wa joka, ni wa shetani. Kwa hivyo shetani ndiye amepatia Roma nguvu. Kwa hivyo hata ukiona watu wengi leo wanafuata Roma, sio kupenda kwao, wamefuata njia pana.
Njia haina sheria, njia ya Roma, njia ya shetani. Kwa shetani hata ukinywa pombe hakuna mtu anakuuliza. Ndio maana hata Roma inahubiri leo kunywa kidogo si dhambi. Watu wanakunywa pombe wanaenda kanisa. Hata mapadri father wanakunywa pombe, wengine wanakunywa pombe na wanaenda kanisa, wanavuta sigara wanaenda kanisa. Ana uwezo wa joka. Kwa shetani hakuna sheria. Wewe hata uoe wanawake 5, 10, hakuna atakaye kuuliza. Wewe hata uvae suruali ndefu na ni mwanamke, hautawahi sikia hiyo padri akiongea. Aongea hivi vitu kama hiyo. Wewe ngojea tu wakati utaingia sinema utaona maajabu. Sikia, ni njia, uwezo wa huyu mnyama ni wa joka, wa shetani. Maana huyu ndiye anawakilisha shetani duniani na ndiye ako na hii pembe ndogo, mpinga Kristo. Tuendelee mtumishi.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia,
Endelea. Ufalme wenye uso mkali, tuendelee.
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
Ndio huyu. Sasa sikia, Biblia inasema ufalme huu wenye uso mkali unaofahamu mafumbo. Sasa sikia hapo, acha nielezee hiyo. Kwa nini Danieli anasema ufalme huu unafahamu mafumbo? Mafumbo ni nini? Sikia, fumbo lazima lifumbuliwe. Fumbo, fumbua. Fumbo ni kitu ambacho kina maana fiche. Ni wangapi tuko pamoja? Unajua naelezea mambo mazito hapa, mbarikiwe nyinyi wote. Sikia, Biblia imesema ufalme wenye uso mkali afahamuye mafumbo. Fumbo lazima ufumbue. Kwa hivyo ufalme ulikuja kwa mafumbo. Maana yake ni nini? Sikia sasa, kwa lugha ambayo dunia ilikuwa ijue na ielewi isipokuwa Roma peke yake. Hiyo lugha inaitwaje? Lugha ya Kilatini, Latin language. Mpaka leo Roma na Popu anaongea Latin. Na ndio Danieli akaonyeshwa serikali itaingia kwa mafumbo. Mafumbo maana yake ni nini? Ni lugha isiyoeleweka. Na ndio maana ya hili jina. Angalia, angalia. Vicarius, angalia 666 Vicarius Filii Dei. Inapatikana kwa kofia yake ya kiserikali. Na hii ndio kofia rasmi ya kiongozi wa Roma, serikali ya Mpinga Kristo. Anaitwa Vicarius Filii Dei. Hili jina si la Kiswahili na Kiingereza, ni jina la Kilatini, linapatikana kwenye tiara, crown ya papa, ya popu. Anaitwa Vicarius Filii Dei. Maana yake ni nini? Mwakilishi wa Mungu duniani. Ati huyu ndiye anawakilisha Mungu duniani. Vicar son of God, God's true representative. Na hili jina limeandikwa Kilatini, maana Roma inaongea Kilatini kimafumbo. Dunia ilikuwa haijui Kilatini, dunia ilikuwa inaongea Kiebrania na Kigiriki. Roma ikaingia na lugha ambayo dunia haijui, ndio hiyo inaitwa mafumbo. Maana yake ni nini? Lugha ya Kilatini. Mpaka leo Popu anaongea Latin. Popu akija ongea hata hapa Kenya, hakuna Mkenya anasikia ngo mpaka tutafsiriwe. Anaongea sasa ndio mnaanza kuambiwa kwa Kiingereza Latin language. Na tunasoma shuleni lugha ya Kilatini lugha imekufa. Latin language is a dead language. Kwa nini wasomi wale tumesoma shuleni tunasoma Latin lugha imekufa? Maana iongewi kwingine dunia hii isipokuwa Roma. Roma peke yao ndio wanaongea hiyo lugha. Sasa hii tunaongea Kiswahili na mimi si Mswahili, sikuzaliwa kwa Waswahili. Sasa hii tunaongea hata Kiingereza na mimi si Mwingereza, nimejifunza Kiingereza nikajifunza Kiswahili. Lakini lugha ya hawa watu wamejaribu kwenda hata theology kusomea Kilatini. Hebu enda uliza hata mapasta wale wameenda theology miaka 6, miaka 10, waulize, maana theological seminaries lazima mfundishwe Kilatini. Ambia pasta siku moja tuhubirie kwa ile Latin ulisoma shuleni. Hawezi hubiri na Latin. Hii inaitwa lugha imekufa. Lakini sasa naongea Kiswahili na sikuzaliwa kwa Waswahili, nilifundishwa Kiswahili. Naweza ongea kuhubiri na Kiingereza na sikuzaliwa kwa Waingereza, nilifundishwa Kiingereza. Lakini hata ufundishwe Kilatini hauwezi elewa na huwezi hubiri. Maana yake ni nini? Ni lugha imekufa. Tunasoma shuleni Latin language is a dead language. Ni lugha imekufa, haiongewi popote dunia hii isipokuwa Roma. Ndio maana hili jina watu wengi hawajui yeye ndiye namba 66, maana hata waelewi hilo jina lake, maana it's a Latin Vicarius Filii, watu hawajui nini. Ndio watu wanaanza kusema ati namba 66 ni kompyuta, wengine wasema ni pini namba, wengine wasema ni shetani. Sasa wengine wametokea juzi wanasema namba 66 ni corona. Uongo, uongo tupu. Wamekosa kuelewa mnyama. Kwa hivyo mnyama wa nne ukaingia kwa. Endelea mtumishi kidogo, twende. Twende.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Atakuwa na nguvu nyingi mno, tumeona.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
Angalia, si kwa uwezo wake mwenyewe. Kwa nini? Maana tumeona nguvu za Roma amepewa na joka ambao ni shetani. Tuendelee.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu na kufanikiwa
Ataharibu vitu mingi. Huyu aliharibu vitu mingi na akafanikiwa. Twende.
na kutenda apendavyo.
Akatenda apendavyo.
Naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Hebu sikia, alipigana na watakatifu huyu mnyama, alafu
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake,
ataleta mambo ya ila, mambo ya ujanja, alafu
naye na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake, naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake,
sasa sikia, huyu mnyama atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, alafu
naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama,
ataangamiza watu wengi. Mpaka leo Roma imefanya maajabu na watu hawajajua. Usikose utakapokuwa tunaweka sinema hapa. Ataangamiza watu wengi katika hali yao ya salama. Huyu ameua watu wengi, ameondoa usalama wa watu wengi dunia hii. Mnyama huyu, wote waliompinga amewaondoa. Marais wote wa dunia wanaompinga anawaondoa. Tuendelee.
naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Sasa sikia hiyo, soma hiyo.
naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Oh, Roma ikasikia, Roma ikasimama kushindana naye mkuu wa wakuu. Wacha niwaulize swali, mkuu wa wakuu ni nani? Simuongee. Mkuu wa wakuu ni nani? Rudia hiyo sentence, rudia.
naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Ate Biblia inasema atasimama huyo mnyama wa nne ashindane na mkuu wa wakuu. Mkuu wa wakuu ni Mungu. Roma ilionekana ikisimama kushindana na Mungu, alafu
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
kuisha maneno. Danieli akaonyeshwa atamalizwa bila kazi ya mikono. Angalia hapa, angalia hii. Naomba angalia, atavunjwa bila kazi ya mikono. Kumbuka hii unabii wa Danieli 2 fungu la 34 tuliambiwa jiwe lilikuja kutoka mbinguni bila kuchongwa na mikono ya binadamu. Na hapa Danieli anaonyeshwa huyu mnyama atashindana na mkuu wa wakuu, lakini atavunjwa bila kazi ya mikono. Nani anamvunja ili jiwe? Yesu. Yesu ndiye anakuja kumaliza Roma na system hiyo yote ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndilo lile jiwe, ndilo lile jiwe Danieli alionyeshwa linatoka mlimani, linatoka mbinguni, alijachongwa na mikono ya binadamu, ndilo linakuja kumaliza huyu. Sasa huyu alifanya nini? Ngoja nikuelezea kitu hapa. Angalia, ufalme huu ni wa Roma. Yohana 11:47-48. Roma ndio iliondoa Wagiriki, na hata Yesu alipokuja kutawala dunia alikuta Roma ikitawala dunia. Soma Biblia. Yohana 11:47-48. Mtumishi,
47 inasema hivi: basi wakuu na makuhani na Mafarisayo,
weka hiyo hapo sasa. Tunataka kuonyesha vitu vingine hapo na siri za mwisho wa dunia hapo sasa. Mambo moto sasa. Panda mtumishi.
basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Wakasema ndio tunafanya nini kwa nini?
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Twende.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini,
Watu wote wanamwamini, alafu we angalia, watu wote watamwamini na nani?
na Warumi watakuja, na Warumi watakuja,
Angalia, Warumi wa Roma. Wa Roma ndio Yesu alikuta wakitawala dunia na akaacha wakitawala dunia. Wa Roma watakuja, alafu
watatuondolea mahali petu na taifa letu.
Roma ndio iliondoa Wagiriki tangu mwaka 168 BC mpaka mwaka wa 476 AD. Yesu alikuta Roma ikitawala Na akaacha Roma ikitawala. Angalia, ufalme huu ndio ulikuwa na Maherode, ulikuwa na akina Pilato, ulikuwa na Makaisari, walikuwa na tawala serikali ya Roma. Kwa nini hapa Roma inalinganishwa na miguu miwili? Sikia, maana Roma ilitawala dunia ikiwa imegawanyika sehemu mbili, Roma ya mashariki na Roma ya magharibi, Eastern Roman Empire na Western Roman Empire. Ndio maana ya hii miguu miwili. Lakini Roma ilifika wakati, Danieli 2:41, ilifika wakati Roma ikavunjika ikagawanyika, zikatokea serikali ndogo 10. Ndio maana ya vidole 10 ama hizi pembe 10. Maana yake ni nini? Sikia, mwaka wa 476 AD baada ya Yesu kwenda mbinguni, Eastern na Western Roman Empire zikavunjika, zikaisha nguvu vile Danieli alionyeshwa, na ikawa duniani badala ya Roma itawala dunia kama serikali moja, Roma ikaanza kutawala dunia kama serikali ndogo 10. Ndio maana ya vidole 10 ama pembe 10. Soma,
Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake
angalia hizi vidole 10.
kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika.
Sikia hiyo, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Kwa hivyo Roma ilifika wakati ikagawanyika. Roma, Biblia imesema ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika. Roma ilifika wakati ikagawanyika, zikatokea serikali ndogo 10. Ndio maana ya vidole 10 ama hizi pembe 10 kwenye kichwa cha mnyama wa nne. Hizi ni serikali gani zilitokea Roma? Sasa sikia, zinaitwa serikali za Ulaya, serikali za Europa. Ya kwanza inaitwa Ufaransa, France. Ya pili inaitwa Uingereza, England. Ya tatu inaitwa Ureno, Portugal. Ya nne inaitwa Italia, Italy. Ya tano inaitwa Ujerumani, Germany. Ya sita inaitwa Hispania, Spain. Ya saba inaitwa Uswisi, Switzerland. Ya nane inaitwa Heruli. Ya tisa inaitwa Vandals. Ya 10 inaitwa Ostrogoth. France, England, Portugal, Italy, Germany, Switzerland, Spain, Heruli, Vandals, Ostrogoth. Serikali 10 zikatokea Roma. Ndio maana ya vidole 10 ama pembe 10 zinaitwa serikali za Uropa, serikali za Ulaya, na zikagawanya dunia yote. Oh, Kenya ikachukuliwa na Mroma. Mroma anaitwa Mwingereza. Kenya ikachukuliwa na Mwingereza. Mwingereza ni moja hizo kidole, ni moja hizi pembe 10. England, British, wanaitwa British. Kenya is a British colony. Tulitawaliwa na British, ndiye alichora hata map ama ramani ya Kenya. British. Mjerumani akachukua kwingine, Mureno akachukua kwingine, Portugal ikachukua kwingine, Spain ikachukua kwingine, Switzerland ikachukua kwingine, France ikachukua kwingine. Dunia yote ikawa iko chini ya Roma, lakini chini ya serikali ndogo 10, ndio zile vidole 10 ama pembe 10. Ni wangapi mpaka hapo tuko pamoja? Sasa tunaenda pembe ndogo. Mpinga Kristo mwenye 66, huyo ninamhubiri kwa sinema. Mungu asaidie. Vumilia dakika moja hapo tuweke sinema, lete hizo projector hapa. Angalia pembe ndogo sasa. Hii iliyotokea Roma hii ndio hatari. Wa.
Zima hiyo gari. Zime. Ama usimamishe. Si unajua kusimamisha?